Yeye yuko tu hivi, hata aliomba. Yaani wengine wanaomba akiwa na jirani na mwenzake wanaongea. Sasa we utafia kwenye mkinanda wako. Mwingine na mgitaa wake haombi, yani mara angalia huku, mara angalia huku, mwingine na mngoma wake. Wewe na mudramu wako utageuka dramu mwenyewe. Mwanamuziki standard anajaa roho huku anapiga, maana hahitaji kuangalia mpigaji, hahitaji kuangalia zile keys, yani zipo, yani amejaa nguvu, ananena kwa lugha huku anapiga, kwa sababu tukijaa roho hatupungukiwi akili. Kuna mahali pengine unashangaa wapiga vyombo. Nashukuru hapa kwa mzee, yakimaliza kupiga vyombo yanakaa nje, yanasubiri tena tusema sasa tuimbe, ndio yanakuja mbio mbio, mipagani mikubwa, na kufungia huko nje, hukanyagi ndani. Mpaka na viwanakwaya vingine vikimaliza kuimba unavikuta vuko nje vimepangana. Sasa ukisema sasa tunaita kwaya, ndio vinakimbia vinakuja. Ufie huko huko, usikanyage ndani. Wapagani wakubwa. Utaimletaje roho? Huwezi kuimba kwa upako kama upako huna. Hawawezi watu kubarikiwa kama wewe huna nguvu za Mungu. Kwa hiyo tunahitaji waimbaji wetu wajae nguvu za Mungu. Tunahitaji wapiga vyombo wetu wajae nguvu za Mungu. Tunahitaji mpaka wanaofagia kanisa wajae nguvu za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu unafagia unakuta mtu alitapika ameacha makohozi. Huna nguvu za Mungu, utaanza kufyonya. Angalia mengine haina akili. Unafyonya mtu, huna roho. Unajikwaa kwa kufagia nyumba ya Mungu. Utakwenda chooni kudeki, utakuta mwingine kwa haraka alikosea kulenga. Unaanza yeah, yani kuna majitu hayana akili kabisa. Lakini mwenye Yesu anapiga furashi tu huku anaimba pambio. Asiye na Yesu tatizo. Na wengine anakwepa hata kupangwa kusafisha vyoo, anakwepa. Mtakuwa na kanisa kubwa sana hapa, nawaambia, nimekanyaga kwa jina la Bwana. Kila kazi watu wakijaa roho, huduma zingine zinakuja automatiki. Utakuta kila mmoja akiingia kanisani anamuomba Bwana, nipe na mimi cha kufanya. Ataangalia pazia, ataona hili limeshaanza kuwa na manyemu manyemu, atakwenda mwenyewe kimya kimya, atalibadilisha. Ataangalia viti vya mchungaji, atabadilisha mwenyewe kimya kimya, wala hatangazi. Hapo sasa watu wana Mungu, na ndivyo tulivyokuwa. Atakwenda kutembelea kwa mchungaji, ataangalia, atasema na mimi niache alama kwa mchungaji, ataweka seti ya vikombe pale. Mishirika ya leo ya ajabu. Niwaulize swali hapa, mbona mnaliogopa? Niwaulize nisiwaulize? Wangapi wanampenda mchungaji wao? Mchungaji wenu wangapi mnampenda wenyeji wa hapa? Baba hawakupendi, nikawa nitakuomba tuhamie majumba 6, wewe ukawe senior pastor, mimi niwe msaidizi. Hey, yeye amenitangulia. Wangapi wanampenda? Haya, nashusha mkono. Mimi nawapa, yani na.